Ukarimu mzuri mlio nao, kwa sababu wakwe zetu wameshafika, wako hapo tu mlangoni. Hebu studio tafute wimbo mzuri, alafu twende tukawapokea wakwe zetu, tuwakaribishe ndani. Vigelegele, vigelegele. Asante sana wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana. Maids, naomba tujiweke vizuri sasa. Maids, naomba tujiweke vizuri. Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, leo tumekuja kwa ajili ya heshima kubwa sana ya ndugu wetu Nikson na bi harusi wetu mpendwa anaitwa Rafiki. Yaani Rafiki. Rafiki. Kama una rafiki wa karibu na Nikson alipata Rafiki. That's very nice. Yaani huyo mke wake kwa Kiingereza anaitwa friend. Sio, nielewa. Very nice. Sasa kabla sijawakaribisha Nikson pamoja na Rafiki, nataka niwalete ndani ya ukumbi mamaid wale, bride wale. Wao watapokuwa wanatangulia kuja kuweka vizuri. Baada ya hapo patron na matron studio. Naomba
Oh, I don't want just now.
tumesha wapokea mamaid wetu hapa mbele. That's very nice. Sasa hiyo inatoa nafasi sasa kwa matron pamoja na patron waingie ndani. I will testify.
Bwana Yesu, tunasema asante tena kwa muda mwingine. Tunaomba kuombea chakula ulichotuandalia Bwana Yesu. Kipo chakula kilichoandaliwa na watu katika shughuli hii. Bwana Yesu, tunakitakasa kwa damu yako. Tunapoenda kukila, kikatubariki, kikatukuze miili yetu, kikawe dawa na kinga katika miili yetu. Kwa ajili ya jina lako Bwana Yesu, tunaamini chakula kile kitakuwa kitakatifu, tena kilichotakaswa, kisichokuwa na mabaya yoyote. Bwana Yesu, hata kama kuna mtu alikinuia vibaya, navunja na kuteketeza roho ya ubaya katika chakula kile. Natakasa kila kitakachokuwa kinaingia tumboni mwa binadamu Bwana, kikawe na baraka ndani ya miili yao Bwana. Nasema asante Bwana tena kwa ajili ya watu wote waliofika, ukawaongoze na kuwatakasa kupitia jina lako takatifu, naomba na kuamini. Amen.
Asante. Asante. Asante sana mama, asante kwa maombi mazuri. Yaani mama ameomba hapo, ameomba kwa kifupi. Nani anacheka huyo? Unacheka unakunywa nini? Mnachokunywa ndio mama ameomba kwa kifupi hapo. Sasa huyo mama mkiwania kwa anaombea chakula, unaweza unajua ukajifyonza. Akiendelea hivyo mtu anakaza na amen. Amen. Mimi nimemuelewa kwa nini mwenyekiti anamwambia mama, hebu waite malaika. Kama malaika wako wengi tu. Na mama amepiga vizuri. Naomba tuongeze makofi na vigelegele jamani. That's very nice. Yeah. Tena ameomba hapo kwa Kiswahili. Unajua biharusi wanasema ukiomba kwa Kiingereza shida hazijakupata vizuri. Huwezi kulalamika vizuri mbele ya Mungu. Yaani kuna namna inakatikaga unajua. Uko kwenye mashida, Bwana Jehovah, I come. I come. Jehovah. Inaondoka. Jehovah, I come. Ukiona Kiingereza hujui unaanza kujifunza neno kwa lugha. I come. Shida la basada la balikalia kwa. Ni mama ni mama mazuri hapo. Very nice wala excellent safi. Na sasa hivi sasa baada ya maneno mazuri ni sasa nataka tuende kwenye utambulisho mzuri na of course asante sana wageni waalikwa. Bwana harusi Mr. Nikson is here na bibi harusi Rafiki. Sio unanielewa? Yaani Rafiki kabisa friend. Sasa wenye Kiswahili hilo jina sijui ni nomino, sijui ni kishirikishi gani. Lakini Rafiki ndio jina lake, sio sentensi. Jina lake. Yaani ni yeye friend. Anauliza anapata tabu, unajua wakati anaanza utambulisho, marafiki aliosoma nao wanaambia Niki uko wapi? Niko hapa. Niko na rafiki. Rafiki anaitwa nani? Anaitwa Rafiki. Jina lake nitajie. Ni Rafiki huyo huyo. Basi tufanye jina lake huyo rafiki yangu ni friend. Bado hilo hilo hata anatuelezea hiyo Rafiki jina lake lina maana gani? Mimi nataka kulijua.
Bwana harusi, karibu wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Wakubwa shikamoni. Hali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo nimeweza kutimiza ahadi ya ndoa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Napenda kuwatambulisha mke wangu kipenzi, Rafiki Tunda Mbwambo.
Naomba tuongeze makofi jamani kwa bwana harusi kwa ajili ya utambulisho mzuri. Haya, bi harusi sasa, rafiki, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya pekee na nzuri ambayo amefanya kwa habari yetu sisi. Napenda kushukuru pia wote kwa kuhudhuria tukio hili ambalo ni la kipekee sana kwa maisha yetu sisi wawili. Kwa sababu nimepewa nafasi ya kutambulisha, naomba nimtambulishe mume wangu mpenzi. Anaitwa Nixon Richard. Naomba nimtambulishe mama yangu. Nashukuru sana.
Jamani, naomba tuongeze makofi. Nini ametoka naye mbali sana. Muhagi nini? Yeah. Oh my gosh. Oh. Yeah, you see now, very, very nice. You see? Yeah. Bi harusi, yeah. Very nice. Hapo anajifuta taratibu vizuri kutokana na shule aliyosoma. Sababu yeye mwenyewe naye binadamu anajua hapa akilia ile kile kilio cha kwanza, sasa kuna wanja nini, makeup, unalia kidogo, oh my gosh, oh my gosh, unafuta kidogo, ni shule zile santi nini. Very nice bwana. Naona ukarimu mzuri walionao. That's very nice. Sasa.